Wakaazi wa Soimining katika kaunti ya Trans Nzoia wamelalamikia hali mbovu ya barabara kuu ya Soimining hadi Kapomboi, huku wakitoa wito kwa serikali kuikarabati barabara hiyo. Kwenye mahojiano na idhaa hii, wakaazi hao wamelalamikia hali mbovu ya barabara hiyo, hasa msimu huu wa mvua, hali ambayo imesababisha usafiri katika barabara hiyo kukatizika.
Sisi wananchi wa hapa ndio tulikuchagua tukikuwa na imani ya kwamba utatuongoza. Saa hizi kaunti hii imeoza, ukiangalia barabara ya Kapomboi kuanzia Kapkoi kwenda Kapomboi imeoza pale Soimining. Pale Soimining na maili 2 ukipita pale ni kama imemwagwa omo, barabara haipitiki, hawezi pita. Ukikuja paka hapa Cyprus, barabara kweli kabisa, hata kusafiri imekuwa ni ngumu sana.
Nanziwa Cyprus. Mimi ningependa kusema hivi, kweli tumechoka. Ukiangalia saa hizi kweli barabara ni mbaya sana. Hata juzi kuna mama alikuwa anataka kujifungua, akaenda Kapkoi kwa dispensary akamwambia kwamba aende town. Wakati ya kuenda mpaka town ilibidi mama amejifungua kwa barabara, na alijifungua mtoto akaanguka kwa matope.
Wakazi hao aidha wameilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kuzembea katika kuikarabati barabara hiyo, huku wakihoji kwamba hawajaona faida ya serikali ya ugatuzi.
Hivyo tunashindwa hizi pesa ambazo unatumia kuweka wahuni wachome mali yetu, mbona usitumie kuweka barabara hata mara? Mtafadhali mheshimiwa, tunakuomba mahala ambapo upo, sisi ndio tulikuchagua na tulikuwa na imani ya wewe, lakini sasa imani yetu imetoka, na ujue ya kwamba saa hizi hatuko pamoja na wewe.
Wakati ulikuwa unatembea ukitafuta kura, ulikuwa unatuambia wamama ndio maleso, wamama ndio hii ma 50 50 50 zako sisi saizi hatuzihitaji. Tunataka utoe hizo 50 zako uziweke kwa barabara.
Wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuikarabati barabara hiyo ili kuhakikisha usafiri wa wakaazi unaimarishwa.
Juu ya barabara hizi, barabara zetu kutoka maili 8 mpaka Kapkoi, wanatembea wakipika mapanja mapanja, mahali penye wanaona shimo ndio wanatengeneza, lakini barabara yote imeshaoza, hakuna mahali penye unasema tunapika panja. Mheshimiwa, acha kupambana na wananchi wadogo. Mheshimiwa Khaemba, acha afanye kazi, lakini ukiangalia wadogo wadogo wenye wanafanya kazi, hautafanya kazi.
ITV Simulizi, jina langu ni Beatrice Macharia.